Sakata la walimu wa ziada kwa masomo ya sanaa kwenye shule za sekondari waliohamishiwa shule za msingi katika mikoa ya Mbeya na Songwe limechukua sura mpya kufuatia walimu 103 wilayani Rungwe kumtaka mwajiri wao halmashauri ya wilaya hiyo kuwarejesha kwenye vituo vyao vya zamani ikiwa haina pesa za kuwalipa ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 300 wanazodai. Msimamo huo wa walimu umekuja baada ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe kudai kati ya walimu 103 waliopewa barua za kuhama ni 15 tu wanaostahili kulipwa zaidi ya shilingi milioni 43 kutoka mfuko wa kuwawezesha walimu wanaohamia kwenye mazingira magumu EPR, huku walimu 80 wakiwa hawastahili kulipwa kutokana na uhamisho wao kuwa ndani ya kilomita 8. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Azma ya walimu kutaka kurejea kwenye vituo vyao vya zamani inatokana kutolipwa stahiki zao. Pesa wanazodai ni pamoja na posho ya kujikimu, nauli na pesa ya usumbufu.
Kwenye barua zetu tumeambiwa hakuna malipo. Tumekuja leo hii kudai haki yetu, tupewe malipo. Tukishapewa malipo, sisi tupo tayari kufanya kazi, kwa sababu sera ya serikali kipindi hiki ni kufanya kazi tu.
Kwamba inanifanya nisidai haki. Sawa, nimeenda natimiza wajibu wangu, tumeshaanza kufanya kazi kwenye vituo vyetu vipya, lakini tunachohoji hapa ni haya malipo yetu.
Tuhuma zingine zimeelekezwa kwa afisa elimu msingi Joseph Mabeyo. Yeye anatuhumiwa na walimu hao kutoa lugha ya kuwadhihaki ili waache kazi.
Tumepewa barua za uhamisho na zile barua zina mapungufu, lakini cha kushangaza tukija ofisini kwa afisa elimu shule ya msingi tunadai madai yetu, wanatujibu vibaya.
Nusu saa. Kama huwezi basi acha, wache kazi. Hilo nilimwambia kwamba kama huwezi uache kazi.
Madai hayo yakanilazimu kubisha hodi ofisini kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Loema Peter, na hapa kikao cha dharura kati yake wakuu wa idara na walimu kikaitishwa mara moja.
Walimu wanaotakiwa kutoka sekondari kwenda primary ni 226 ambao wamekwisha pewa barua mpaka sasa hivi ni 103. Maana yake huyo unayesema amebaki inawezekana naye yuko njiani.
Kwa hiyo kwa hao ambao wameshaleta madai na tumeshazihakiki kwamba tumejiridhisha anastahili nini hasa, ndio na tayari tumeshaidhinisha, mimi nimeshaidhinisha tayari, na malipo yana process zinaendelea za malipo, na imani kwa wale ambao waliwasilisha mapema maombi yao by wiki hii, by Ijumaa, na imani malipo yao yatakuwa yameshatoka kwa sababu fedha hizo zipo.
Swali la kujiuliza, je, ni kweli walimu hawa wameridhika na majibu hayo?
Wilaya zingine wanawalipa watu wote, walimu wote waliohamishwa wanawalipa regardless kuna kilomita 8 au la. Lakini kwa nini sisi tujibiwe kwamba wale watu ambao wamehamishwa chini ya kilomita 8 hawatalipwa, hata disturbance au subsistence hawatalipwa?
Kimsingi walimu hawa wako tayari kuendelea na kazi, lakini wanachotaka ni kuhakikisha kuwa wanapata stahiki zao, vinginevyo warejeshwe kwenye vituo vyao vya zamani ili waendelee na kazi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.